Chi kuhudumiwa kwa mwanaume kwa matunzo, kodi, mavazi, kwako unaichukuliaje?
Kuhudumiwa na mwanamke, mimi siwezi kuchukulia kama ni kitu kibaya. Unanielewa sijui. Kama mmependana, kama mtu wako amekuzidi kipato, why not usinisaidie some stuffs? Sio kitu kibaya. Unaona, age is just like a number, unaona? Kwa hiyo siwezi kusema eti mtu huyu kwa sababu na date na mtu mzima anavyonihudumia nionekane kama mimi napenda mteremko au nini. Hapana, no. Ni moja tu ya mahusiano bwana, kashajua kwa huyu mtu wangu bwana kipato chake kipo kidogo. Kwa hiyo inabidi nimsaidie kwenye sehemu, nafasi moja au nafasi nyingine. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana. Mbona mama yake Kim Kardashian ni mtu mzima lakini mshikaji wake anadate naye ni mtoto mdogo sana. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo yani. Mimi sijai kuclaim eti mtu ukidate na mtu ambaye amekuzidi umri inaweza kawa ni tatizo, sio tatizo. Basi si Watanzania tunakuwa na hiyo scenario tu. Sio unacheka kweli? Hiyo ni Watanzania, si ndo tulivyo. Lakini sio nani, sio big deal mwanangu.
Kwa hiyo kuhudumiwa na mwanamke si mbaya.
Si mbaya. Si mbaya.
Kabisa.
So unataka niwe mwizi brother? Nikaibe, nipigwe. Unanielewa? Kama Mungu kanijalia kitu fulani kinaweza kikafanya mtu fulani akanipenda zaidi, kwa nini sikitumie hicho kitu ambacho unajua, yeah, iwe part of income yangu.
Part of income.
Sio mbaya brother.